Kwenye bao la asubuhi siku ya leo, hapo ndio napata sasa, siendi kwa mambo mengi sana. Kwenye bao la asubuhi ndani ya kipindi hiki cha Good Morning Africa, singependa kuenda kwa mambo mengi leo. Acha nizungumze na watu wanaosikia ndani yao, yani wanasikia kukata tamaa. Hata leo wameamka tu, wamesikia wamechoka akili, mawazo, wamefika mahali wamekata tamaa. Kila mtu unayemuona amepiga hatua kwenye maisha yake, kuna siku aliwahi kukata tamaa. Kuna siku aliwahi kata tamaa. Wacha nikufahamishe tu, watu wote ambao ukiwaangalia leo wamepiga hatua kwenye maisha, kuna kipindi waliwahi kata tamaa. Kuna watu leo ukiwaona unaweza kudhani kuwa siku wao wanashinda tu, yaani kila siku wanashinda. Ukiwaangalia unasema ai, huyu paka una admire, unaona kila siku wanashinda. Wacha nikwambie tu ukweli mweupe peku peku peupe mchana. Kuna nyakati walikata tamaa, waliwahi fikiria kukata tamaa. Ukiwakaribia ndio utajua kuwa kuna wakati walitamani waishie njiani na wasiendelee mbele. Ilifika mahali wakasema ai, mwisho mwanzo. Walikaa chini, walitamani waishie tu njiani na wasiendelee mbele. Chochote unachokipitia leo, hata kama kinakupa maumivu namna gani, usikubali kuhitimisha kuwa umefika mwisho na hakuna tumaini tena. Kuna wengi wanatarajia utashindwa, ila Mungu amejiandaa kusaidia kushinda. Kuna wengi wanajua kabisa huyu hatoboi, kwa sababu mitego. Lakini kuna Mungu ambaye atakufanya utoboe kwenye biashara, utoboe kwenye masomo yako. Wengine wanaona hata school fees baba yake atatoa wapi? School fees baba mama yake atatoa school fees ati hakuna ati college, university, hata mahali penye hata shamba hawana, watauza nini? Washakuwekea vikwazo kwa sababu wanajua utaishia njiani. Lakini kuna Mungu amejiandaa kusaidia kushinda. Kuna wengi ambao utakuwa mwisho wako kwenye hilo la jaribu, ndio litakuwa mwisho wako, ila Mungu anajiandaa kufungulia ukurasa mpya. Wewe usikate tamaa. Kuna watu wanapitia magumu kama ya kwako leo na wanapambana, hawajakata tamaa. Wengine ndani ya ndoa unaona kwamba ni mzigo mzito, unapigana vita vya ndoa ndani ya ndoa tu, unapambana, unapigana. Vumilia kidogo tu, utaupokea ushindi na utasema hakika huu ni ushuhuda, kwa sababu iwapo Mungu ataingilia kwenye ndoa yako, vitu vitakuwa sambamba, vitaenda vizuri unavyohitaji. Ya? Wewe kimbilia kwa Mungu na utashinda, utajiunga na kundi la washindi. Na hiyo ndio bao la asubuhi siku ya leo.